Mashabiki wa soka duniani wanatarajiwa kuona mabadiliko mapya na makubwa katika sheria za mpira wa miguu kuanzia mwaka huu 2026 kuelekea Kombe la Dunia. Sasa shirikisho la soka duniani yaani FIFA kwa kushirikiana na International Football Association Board limeidhinisha kanuni kadhaa mpya zitakazoanza kutumika rasmi katika FIFA World Cup 2026. Lengo kuu la mabadiliko haya ni kupunguza upotevu wa muda uwanjani, kuongeza kasi ya mchezo na kuboresha maamuzi ya waamuzi. Moja ya mabadiliko makubwa ni kuhusu wachezaji wanaobadilishwa. Kwa sheria mpya, wachezaji ama mchezaji atakayebadilishwa atalazimika kuondoka uwanjani ndani ya sekunde 10 tu mara refarii atakapotoa ishara au ubao wa mabadiliko kuoneshwa. Ikiwa mchezaji huyo atachelewa kuondoka uwanjani, basi mchezaji anayekuja kuchukua nafasi yake atalazimika kusubiri dakika 1 kabla ya kuingia uwanjani. Sheria hii inalenga kupunguza mbinu zinazotumiwa sana na baadhi ya wachezaji kuchelewesha mchezo. Mabadiliko mengine yanahusu wachezaji wanaopata matibabu uwanjani, ambapo iwapo mchezaji atahitaji matibabu ndani ya uwanja, atalazimika kuondoka nje na kusubiri dakika 1 kabla ya kurudi na kuendelea na mchezo huo. Hatua hii inalenga kuzuia wachezaji kujifanya wameumia ili kupoteza muda pia. Katika upande wa kurudisha mpira uwanjani, sheria mpya pia inaweka countdown ya sekunde 5 pekee kwa matukio ya thrown in na goal kick. Iwapo refari ataona timu inachelewesha makusudi, ataweza kuanzisha countdown ya sekunde 5. Kama mpira hautachezwa ndani ya muda huo, basi mpira utapewa timu pinzani. Mbali na hayo, mfumo wa Video Assistant Referee yani VAR nao utapata uwezo mkubwa zaidi, ambapo VAR sasa utaweza kukagua makosa ya wazi yanayohusiana na kadi ya pili ya njano ambayo inaweza kusababisha mchezaji kutolewa nje kwa kadi nyekundu. Aidha, VAR itaweza pia kusaidia kurekebisha maamuzi yenye utata kuhusu kona endapo kutakuwa na kosa dhahiri. Mabadiliko mengine yanahusu usalama wa wachezaji, ambapo wachezaji wanaovaa mapambo au vitu ambavyo haviwezi kuondolewa kabisa watalazimika kuvifunika kwa mkanda maalum ili kupunguza hatari ya kujeruhi wachezaji wengine. Sheria hizi mpya zinatarajiwa kuanza kutumika rasmi tarehe 1 Julai 2026, lakini zitatumika moja kwa moja katika Kombe la Dunia la mwaka 2026. Lengo la hatua hizi ni kufanya soka kuwa haraka zaidi, ya haki zaidi na ya kuvutia zaidi kwa mashabiki duniani kote. Swali ambalo linabaki kwa mashabiki wengi wa soka ni je, mabadiliko haya yataifanya soka kuwa bora zaidi au yataharibu ladha harithi ya mchezo? Nadhani katika sehemu ya comment itakuwa ni sehemu sahihi ya kwenda kusikia yapi maoni yako juu ya sheria hizi mpya ambazo zimepewa kipaumbele kwa wakati huu kuelekea Kombe la Dunia.